Tunawakaribisha katika msimu wa soka. Tunasema msimu wa soka kwa sababu tunaonyesha sisi DSTV ligi zaidi ya moja. Nadhani wote mnafahamu kwenye ving'amuzi vyetu kuanza hii August, Curtain Raiser itakuwa ni Jumapili ya Charity Shield. Tutaonyesha English Premier League, La Liga, Europa League, UEFA, Copa del Rey, FA Cup, zote zitapatikana kwenye king'amuzi cha DSTV. Ndio maana tunasema ni msimu wa soka. Kama wenzangu walivyosema, kauli mbiu yetu mwaka huu ni Full Vyenga Bila Chenga, kwamba picha, kuangalia mpira ni swala moja, lakini kuangalia mpira na ukaona ni swala lingine. Unaweza ukawa unaangalia alafu mnaulizana na mwenzio yule nani, lakini ukiwa kwenye DSTV unasema yule ni Ronaldo, yule ni Lukaku, unamuona akichoka, jasho likitoka unaona, hakuna ukungu. Ndio maana kauli mbiu yetu ina emphasize kwenye quality ya Full Vyenga Bila Chenga.
Fahamika, unapoongelea soka unaongelea DSTV. Hakuna namna yoyote ile unaweza kutenganisha soka na DSTV. Popote pale panapoongelewa soka, basi jua DSTV ipo. Tunasema kila lilipo soka ama kila ulipo mpira wa miguu, basi DSTV tupo. Na kikubwa katika msimu huu tofauti na misimu iliyotangulia, kauli mbiu yetu mwaka huu ni Full Vyenga Bila Chenga. Takubaliana na mimi kwamba wapo watu wengi sana sokoni wanaonadi soka. Wapo watu wengi sana wanajitapa kwa soka, lakini inapofika kwenye eneo la quality, eneo la kuangalia soka angavu, soka ambalo unaweza kumuona mtu na ukamfahamu, eneo ambalo unaweza ukaona jezi hii ni ya njano, jezi hii ni nyekundu, hii ni nyeupe, ukaona mpaka chunusi, ukaona mpaka jasho linavyotiririka, basi unaongelea DSTV. Na ndo tunasema ili uweze kuangalia sasa soka vizuri, ukaburudika, ukafurahi na ukasema kweli nimeangalia soka, unahitaji kuwa ndani ya familia ya DSTV. Yaani unaona vyenga vyote vinavyopigika pale ndani, unaona kila kitu bila kuwako na chenga hata kidogo. Na ndiyo maana tunasema sisi ni wakongwe wa quality.
Na vile vile washabiki mtafahamu mwaka huu usajili mwingi uliofanyika, kuna skills. Unajua Lukaku amekwenda Manchester, kuna Morata kule, kuna Matic amekwenda juzi. Kwa hiyo vyenga na skill natumai mwaka huu zitakuwa kubwa. Kwa hiyo ni muhimu vyote kuona katika high quality ambayo DSTV tunatoa. Labda yangu ya mwisho ni maneno matatu. La kwanza, soka kwa msimu huu tutaonyesha kwenye ving'amuzi vyetu katika package zote. Unavyoanza package ya chini ya bomba, soka ligi ya La Liga yote itaonekana kwenye package ya bomba ambayo itaonekana kwenye Super Sport 7 na 8 zile overflow. Na kadri unavyokwenda juu, idadi ya ligi zinaongezeka na idadi ya mechi zinaongezeka. Lakini kwa package ya bomba La Liga yote itaonekana na kila weekend kutakuwa na mechi ya Premier League. Kwa mfano tarehe 12 Burnley na Chelsea itaonekana kwenye kifurushi cha bomba ambacho ni 19,975. Na kwenye kile kifurushi cha premium basi ni full mziki, kwa maana ya mechi zote zitakuwa zinaonyeshwa. Hali kadhalika na Compact Plus mechi zote zitaonyeshwa, na kwenye Compact mechi zote zitaonyeshwa isipokuwa kukiwa kuna mechi zinagongana, zile mechi kali zitaonyeshwa kwenye Compact Plus. Kwa hiyo la kwanza nataka kujua Kusema kwamba ni vifurushi vyote vitaonyesha mpira, tofauti itakuwa ni idadi ya mechi, lakini cha chini La Liga yote itaonekana katika quality ya juu ambayo haina mfano. La pili ni gharama. Kama bado huna DSTV, sasa hivi king'amuzi cha satellite kinachokuja nyumbani moja kwa moja direct to home cha bei nafuu kupita vyote ni DSTV, kwa sababu kwa shilingi 79,000 unapata king'amuzi chako. Na napenda kusisitiza hapa, king'amuzi cha satellite ya moja kwa moja mpaka nyumbani kwako au direct to home cha bei nafuu kupita vyote ni cha kwetu. Kwa hiyo kama hujaweza kuacquire, nafasi ndio hii, maana msimu ndio unaanza. Lakini kingine muhimu zaidi ni mpira wa English Premier League ambao wengi wetu tunaupenda zaidi, utaonyeshwa kwenye king'amuzi chetu, lakini pia kwa lugha ya Kiswahili na watangazaji mahir kabisa katika nchi yetu ambao mnawafahamu wengi wenu, watawaletea matangazo hayo moja kwa moja kwa Kiswahili. Unatakiwa tu utumie remote yako uende kwenye options, uchague language, then utaweza kuona kwa Kiswahili. Na watangazaji wetu tunao hapa, nadhani watakuwa na nafasi yao ya kusema, watakuwepo kwenye kila mechi ili kupata raha, maana mpira kuna kuangalia, lakini pia kuna ile mandhari au ambience wakati unaangalia ikiwa ya Kiswahili.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.